Mambo vipi, natumai mnaendelea salama jamani. Nimeosha nywele yangu na nimeosha kwa kutumia hii shampoo ambayo inaitwa conditioning shampoo from Sleek. Kwa hivyo huwa nawaambia kwamba ukinunua product yoyote ya nywele lazima ukaweze kuangalia matumizi yake na maandishi yake. Unaona kwamba hapa imeandikwa kwamba haina zile kemikali ambazo ni hatari kwenye nywele zako, na pia haya ndiyo matumizi yake. Mie hapa napenda hii shampoo, ni shampoo nzuri sana, sijui kama wewe umeitumia. Ila najaribu kuwaonyesha kwamba mkaweze kusoma vizuri wakati ambapo kabla yani hujanunua ile product, na kuambia ukaweze kuangalia maandishi yake. Kwa hivyo baada ya kuosha nywele na hiyo shampoo hapa, hii ndo sababu ambayo nimerekodi hii video. Ningependa kuwaonyesha trick ambayo wanafanya kwenye conditioner yangu ambayo inasaidia sana kutia unyevu kwenye nywele zangu, na natumia hii conditioner hapa ambayo ina tangawizi ndani yake. Kwa hivyo hapa ningependa kuchanganya conditioner na mafuta. Hii ni trick ambayo ni nzuri sana, hasa nywele yako ikiwa kama ambayo ni nywele ambayo yani inakuwa kavu haraka sana. Kama nywele yako inakuwa kavu haraka sana, hii trick ni nzuri sana, hii mbinu itakuwa nzuri sana jamani. Utunzaji wa nywele ya kiasili jamani inahitaji uvumilivu, ubunifu na ni kazi. Kwa hivyo tumechanganya na mafuta ya nazi ambavyo mmeona sasa hivi. Tunachanganya mna hiyo. Halafu sasa kinachofuatia, kwa sababu unajua kwamba mafuta kuweza kuchanganyikana vizuri ni kazi. Kwa hivyo nimechemsha maji yangu ya moto namna hivyo, unaweka ndani hivyo kwa muda mchache tu utakuwa umemaliza. Alafu utakuwa unatibua namna hivyo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinaingiana vizuri. Hii ni baada ya kuipaka ile sasa conditioner yenyewe, nakwambia nywele yangu ilikuwa yani laini, ilikuwa very soft. Niambieni kwenye comment section mnaonaje. Jamani, naomba mkaze kubofya pale chini kwenye kitufe kimeandikwa subscribe na kulike video na kuweza kushare na watu wengine. Hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Asanteni sana. I'll see you in my next one.